Society to the chairman. Tuwapigie makofi jameni. Sheria ile imetengenezwa na nchi ile, rais aliweza kutwaga kidole, imepatia any cooperative society, any farmer kitu tunaita direct sale. Tunaweza uza kahawa yetu mahali tunataka. Na ndio tumetoka kwa ile ukoloni, ile inasema nini, ile ya kwamba ile wakati ile kahawa tulivuna, tuling'oa kahawa ni kwa sababu ya macartels. Ile sheria imetengenezwa, ile sheria imetwagwa kidole, imeondoa mambo ya macartels. County Laikipia tunaweza uza kahawa yetu direct bila kupitia kwa mwingine yote. And that's the beauty of it. This is the time. This is the time, watu wangu wa Laikipia. Na yule alikuwa na waziwazi ya kwamba kahawa tutauza wapi, kahawa tutasaga wapi, all those strategy iko clear. Na kwa hivyo ikiwa hiyo ndio nataka, basi niweze kuambia watu ukweli. Na ndio ukweli utamuokoa. Na ukweli wa mambo ni ya kwamba watu wangu wa Laikipia, and I want to tell you today, sababu mmejileta. Wewe mmejileta. Hebu tusibebe mayai yetu na shondo moja. We have no contract with the government or with the Kenyan citizens that we must produce maize for them. We as Laikipia, we are not a charitable organization. We are not. We are not Red Cross. We are not. Kazi yetu kupanda mahindi, tunanunua mahindi na shilingi 3,000. Hata ingawa tunaletewa fertilizer subsidize, tunakuza mahindi, mtu anavuna gunia 15, anauza 3,000, that is 45,000. 45,000 hiyo mahindi hata ukijaribu kuigawa, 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 hata kurudisha mahindi ingine inakuwaga nini? Shida.
Hizo cooperative zote 10, we want them to come together, ziform a union. Hiyo union ndio itakuwa marketing agency katika Nairobi Securities Exchange for Coffee in Laikipia. Na niwaambie, soko ya kahawa ya ulimwengu haijatosheleza kahawa. We need coffee. Laikipia is the new frontier. Ndio mahali mashamba imebaki. So kama tunataka kuingia katika soko ya kahawa na pesa ya kahawa, let us get on boarded. Na tunasema hivi, ukiwa mkulima, kuwa at least na miti 300, 300 bushes, hiyo ni economic. Kutoka hapo usonge mbele, na kila mwaka utapata riziki nzuri zaidi kushinda ukulima ingine yote tunakuwa tukifanya.
Cooperative Society imesimama na ikiwe ni kielelezo kwa cooperatives zingine. Your Excellency, hii ni Marmanet na Marmanet is the basket ya chakula yote Laikipia yetu, na wakati tumeempower watu wa Marmanet wakulima, we have empowered the whole county. Ile utajiri iko Marmanet, Your Excellency, nafikiri in the next 5 years there will be a different story from today. Kwa hivyo leo cooperative, you have your certificate, start working. Na nilifurahi sana wakati governor alisema hakuna coffee tutapatia mtu individual, zote zipitie kwa cooperative so that the cooperative can monitor the farmers at their level. Ndio tuhakikishe kwamba kama kuna training, it is through the cooperative. Kama kuna anything that need to be discussed as a coffee implementation project, inapitia kwa cooperative, na cooperative inaleta watu pamoja. Kwa hivyo ninashukuru the number that I've seen, you encourage. We are ready to join over 1,000 members so that that cooperative society can be up and running. Na ningesema wakulima wa cooperative, nimesikia cooperative wanasema factory sijui wanataka nini. Already governor ameweka kwa department yetu project ya factory ya coffee that is worth over 150 million. Already the budget is there, tutakuja kuimplement.
Na sehemu ambazo hamutakuwa na factory, tutajenga collection centers. Tuhakikishe kwamba kama ni mkulima ako mahali, kuna collection center karibu, na zote zinakuwa collected na zitapelekwa kwa factory ambayo iko karibu. Cooperative Enterprise na Revolving Fund, His Excellency alituextendia 10 years. Ilikuwa ime-expire. That's why wenye watapata checks leo imedelay kidogo because the time ya revolving fund na cooperative revolving na enterprise ilikuwa ime-expire, but governor aliapprove na akatuextendia 10 years in leeway ku come up with a microfinance, county microfinance ambayo itachukua hii fund zote, kutakuwa centralized one place so that you can borrow as an individual, you can borrow as a group, you can borrow as a cooperative.